Yes, na mimi ni hii kwamba itakushangaa sana kutokana na jinsi ambavyo binadamu siku hizi wamekuwa kiamua jinsi kwamba ni jinsi gani ambavyo wanahitaji kuishi na maisha wamekuwa kiyafanya hivyo hivyo, wamekuwa hawana hata ile hofu ya Mwenyezi Mungu hata kidogo. Bwana, mwanamke maarufu wa Uswizi aliyefahamika kwa sura zake zilizofanana na paka imeripotiwa amefariki dunia hivi karibuni, kwa mujibu wa ripoti ya Daily Star ya Januari 2. Jocelyn alikumbwa na ugonjwa wa mapafu Jumanne Disemba 31 ambayo alisababisha kifo chake. Jocelyn Aresi walikuwa wameoana kwa zaidi ya miaka 20, walibarikiwa na watoto wawili, mwana wao Ares Jehala na binti yao Diane. Jocelyn Wildenstein alikutana na Ares Wildenstein kwa mara ya kwanza wakati wa uwindaji wa simba alfajiri. Mlisi huyo tajiri alivutiwa sana na ujuzi wa Jocelyn wa uwindaji kiasi kwamba alimwomba wakutane tena siku iliyofuata. Wawili hao waliendelea kutumia muda mwingi pamoja na hivi karibuni Ares alimposa Jocelyn. Wanandoa hao walishiriki mapenzi makubwa kwa paka, jambo ambalo Jocelyn alilichukua kwa kiwango cha kipekee kwa kupitia safu ya upasuaji wa urembo ili kufanana zaidi na paka. Taratibu hizi zilijumuisha sindano za kolajeni kwenye midomo, mashavu na kidevu, kuinua uso na upasuaji wa kurekebisha macho. Kwa mujibu wa Daily Star, matibabu ya Jocelyn yanaripotiwa kugharimu zaidi ya pauni milioni 2. E bwana, siku hizi binadamu wamekuwa hawaogopi kabisa na wamekuwa hawana hata ile hofu ya Mwenyezi Mungu. Mtu kuamua kufanya hivi, kuweza kubadilisha maumbile yake awe kama paka ni kitu cha kipekee kabisa, lakini pia ni kitu cha ajabu sana. Ukiangalia Mwenyezi Mungu amekupa sura, muonekano wa kipekee, wewe ni binadamu kamili, alafu enda kubadilisha maumbile yako uwe kama mnyama, kitu ambacho pia hata Mwenyezi Mungu pia hapendi. Lakini kutokana na hiki ambacho ameweza kufanya mwanadada huyu ya kimeweza kupelekea yeye kuweza kupatwa na umauti wa kuweza kufariki dunia kutokana na jinsi ambavyo aliweza kufanya upasuaji huu wa kuweza kubadilisha maumbile yake ili awe kama mnyama, yani paka. Siku hizi binadamu wamekuwa hawana hata hofu kabisa Mwenyezi Mungu, lakini ndo hivyo, malipo ni hapa hapa duniani, ndo imepelekea pia yeye mwanadada huyu kuweza kufariki dunia. E bwana, wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mwanadada huyu pia ameweza kufanya, lakini pia kimeweza kupelekea yeye kuweza kukumbwa na umauti na kuweza kufariki dunia? Wewe una maoni gani kuhusiana na issue hii? Hebu tutumie comment yako, tutumie maoni yako, nasi tutakachofanya tutayapitia maoni yako pia tutakujibu.